Mtoro TV.
Maana unapozini unavunja heshima kwa wewe unayezini na yule unayemzini vile vile. Na ikiwa ni katika wale wake za watu ndio umevunja heshima zaidi, ndio umeharibu. Wakadha alliwat, liwat vile vile inaingia huko katika mambo ambayo yanavunja heshima. Na heshima ni katika jambo ambalo Mungu anataka libaki liwepo. Lazima heshima ya mtu iwepo. Hakuna, unajua watu hawajaelewa dhambi ya heshima hii. Dhambi ya kulinda heshima watu wengi hawajui. Yaani mtu wakati wote mahali popote alipo anayo nafasi ya kumvunjia mtu mwingine heshima pale pale, wala ajali wala hajui kama ni dhambi. Si ya kusoma aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar. Ujinga ni aibu kubwa, na hakuna mtu ambaye anauridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Kwa hiyo mtu anakaa anavunja, anaweza kuvunja heshima ya mtu mwingine wala hajali, habali, anaona kitu cha kawaida tu. Wakati katika vitu ambavyo kisheria na kidini inatakiwa kwa maslaha vilindwe ni al-ird, heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemea sana mahala hapo, lakini kwa maslahi ya somo letu la tafsiri hatutaki sana kuingia huko, sije ikawa ni muhadhara. Tumeeleweka uzuri eh? Sije kuwa ni muhadhara, tuko katika darsa ya tafsiri, tunagusagusa kila kitu kidogo, wala hatuingii sana kwa sababu ya maslaha ya tafsiri. Lakini itakuwa mtu umeelewa kwamba ala, kumbe kuvunja heshima ya mtu ni jambo baya sana, katika jambo kubwa kidini ambalo linatakiwa lazima lilindwe ni heshima. Na ndio maana mtu akivunjiwa heshima kuna kuwa tayari kuna hadi yake, yani kuna adhabu yake, kuna adabu yake ambayo mtu anatakiwa kutiwa. Kisa nini? Kisa amevunja heshima. Allahumma salli wa sallim zid wa barik alayhi. Mambo makubwa sana. Hiyo ndio dini. Kwa hiyo somo letu la leo katika hizi aya zetu zimetufundisha mambo mengi, na ndio tumetaka kubainisha kwa kidogo dogo kiasi cha kuwafahamisha wasikilizaji na wasomaji na watakaoona katika ma TV kwamba hayo ndio mambo anatakiwa Muislamu afahamu. Mwenyezi Mungu akamaliza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Tawwabun Hakim, ni mwingi wa kukubali toba, lakini mwingi wa hikma. Amefanya hayo kwa hikma, hakuyafanya tu hivi hivi. Kila jambo analofanya Mungu ndani yake kuna nini? Kuna hikma. Kila utakachokiona jambo kuna hikma ndani yake. Mwenyezi Mungu afanye jambo ambalo halina hikma. Ndio maana utaona anajisifu kwa neno hakim, hakim, hakim. Katika miisho ya aya nyingi imekuja neno hakim kama sifa ya Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu analifanya jambo na analiweka jambo mahala ambapo linatakiwa likae jambo lile. Hikma, wabal hikma. Hikma nini? Amesema hiya isabatu fil qawli wal amal, ni kupatia mtu katika maneno na katika vitendo. Sasa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupatia katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika mambo yake aliyofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatia. Ndio maana hikma. Ndio maana hata kwenye mawaidha, kabla ya mawaidha ametufundisha hikma, akasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati alhasana. Ametanguliza hikma kwanza. Yaani ukimwona mtu ajizungumzia zungumzia hatangulizi hikma, huyu lazima maisha yake yatakuwa mabaya. Na kama ni kiongozi, uongozi wake ni mbaya. Kama ni kiongozi, huyu hafai kuwa kiongozi, hana hikma. Mwenyezi Mungu ametuambia katika kila jambo, ikiwa ni mawaidha, kulingania, kufanya dawa, lazima utangulize hikma kwanza, kisha ndio yaje mawaidha. Mawaidha maana yake masomo unayotaka kuwapa watu yaje baada ya kutanguliwa na hikma. Huwa unaweza kupatia.
Katika kumweleza mtu, unamwangalia mtu alivyo, uwezo wake wa kusikiliza, kisha unamweleza maneno. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu niusie. Mtume hamwambii mtu tu hivi, anamwangalia alivyo. Kwa alimtazama yule mtu akamwona huyu mtu ni mtu wa kukasirika kasirika mara kwa mara. Basi badala ya kumfundisha swala, kumfundisha namna gani katika mambo ya dini kama alivyotegemea mwenyewe yule mtu, Mtume akamwambia la taghlab. Angalia, amekwenda na yule mtu jinsi alivyo, usighadhibike, usikasirike. Yule mtu akaona mimi sijafundishwa, mbona mimi nataka nifundishwe dini, mbona sijafundishwa? Ya Rasulullah ausini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghlab, usighadhibike. Ile mtu akasema, inawezekana mtume hajanielewa, unajua mimi namwambia mtume anifundishe dini, ananiambia usikasirike. Vipi? Hajaelewa mtume. Ya Rasulullah ausini, ewe mtume wa Mungu niusie. Mtume akamwambia la taghlab, usikasirike. Ndio kashamaliza mtume, hakueleza maelezo mengine, anamwambia la taghlab, usighadhibike, acha hasira. Manake aliliangalia leo umbile lake na jinsi alivyo, ni mtu kupaniki paniki kidogo, kaisha kasirika kidogo, akaona huyu hata dini yenyewe ataiharibu. Akamwambia la taghlab, usikasirike. Ndio mtume alivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa amemalizia neno hakimu kuonesha kwamba yeye ni mwingi wa hikma, anafanya vitu kwa mujibu wa kile kitu kinavyotakiwa kufanywa, na akifanya ndani yake kuna maslaha makubwa.
Hii ni Mtoro TV.